Profile ya Gamondi aliyokuwa nayo. Unajua Gamondi ni mmoja kati ya makocha wazuri ambao wamewahi kupita kwenye mpira wetu hivi karibuni. Kwa hiyo yale mafanikio tu ambayo alionyesha akiwa na timu kama Yanga iliwapa wao alarm kwamba huyu ni mtu ambaye anaweza akatufaa kwenye timu yetu, lakini pia wameangalia project ambayo wako nayo. Wachezaji wako wengi wazuri kwenye ile timu na ni timu ambayo imeleta ushindani kwenye msimu ambao umetamatika. Kwa hiyo una wachezaji wazuri, then unahitaji kocha mzuri zaidi ambaye ana uzoefu na ligi yetu na amewahi kushinda. Kwa hiyo option ya kwenda kumtafuta kocha kama alivyokuwa Gamondi na msaidizi wake ambayo wamekuwa wakifanya wote kazi pamoja kwa muda mrefu ilikuwa ni option sahihi, lakini tunakuja kuangalia ni kweli Gamondi alifanikiwa akiwa na Yanga.
Yes.
Mazingira ambayo yalimfanya Yanga akafanikiwa huko kweli Singida atakuwepo, unaelewa? Kwa maana ya wachezaji ambao wenye ubora mkubwa. Leo hii ukija ukiangalia kuna utofauti kidogo kati ya wachezaji ambao wapo Yanga na wachezaji wako Singida, ingawa pia utofauti huo sio wa mkubwa kwamba ni mbingu na ardhi, unaelewa? Kwa hiyo kwa nafasi ambayo yuko nayo kocha Gamondi na uwezo aliokuwa nao, mimi naamini anaweza kwenda kuitoa Singida pale ambapo waliishia msimu uliopita na wakaenda sehemu nyingine zaidi. Lakini tukumbuke, lakini kwa mfano si wanashiriki kwenye michuano ya kimataifa na Gamondi ana uzoefu na hii michuano, tumeona aliifikisha Yanga robo finali kwenye michuano ya klabu bingwa, unaelewa?
Ambapo hiyo sehemu nyingine inaweza ikawaje? Yes.
Kwa hiyo ile experience ambayo yuko nayo akihamisha akaipeleka kwa Singida akawa coach vizuri wale wachezaji. Mara kadhaa tumekuwa tukizungumza kwamba Singida wana wachezaji wazuri, lakini kuunganisha kuwa ni timu ambayo ni hatari au tishio bado hawakufanikiwa. Kwa hiyo namuona Gamondi akiwa na hiyo room ya kwenda kuitengeneza Singida kuwa bora zaidi ya hivi ilivyokuwa.
Okay, sawa sawa.
Mimi nadhani binafsi watu watanishangaa,
Na
Ndio.
lakini sitarajii Gamondi kama atakuwepo Singida mwezi Januari.
Kwa muda mrefu.
Januari.
Kwa nini?
I'm not so sure, yani akilast sana Januari kwa maoni yangu mimi.
Du, kwa nini umefikiri hivyo? Kuna vitu gani labda umeviona? Indicators gani zipo?
Binafsi kwanza namkubali sana Miguel Gamondi. Moja kati ya sifa ya Gamondi ni mtu ambaye amenyooka, ana misimamo, anajiamini sana. Yule ndao nadhani hata kwa macho ya kawaida watu mmekuwa mnamuona kwenye mechi jinsi ambavyo amekuwa na anagombana, ni aina ya watu ambao wako hivi. Na ukizungumza na baadhi ya wachezaji wa Yanga wanakuambia wamepita walimu wengi kwa vipindi vya hivi karibuni, lakini hawajawahi kuona mwalimu mafia katili kama Gamondi.
Mafia.
Unaambiwa Gamondi kuna siku yani mchezaji anaamka anaingia mazoezini, unamsalimia afu yuko kimya hakuitikii. Sasa unaanza kujiuliza, jana nimezingua wapi? Yani nimefanya nini? Umemsalimia tu hakuitikii.
Mafia au gubu?
Unaweza ukaona ni mwalimu wa namna gani, lakini ni aina ya makocha ambao wako hivi, wamenyooka kweli kweli. Tactically nadhani ni moja kati ya walimu bora sana ambao tumewahi kuwa nao kwenye ligi yetu. Mpira ambao alifundisha tukauona akiwa na Yanga mpaka nikaupa jina la Joga Bonito, ni aina ya football ambayo iliwatesa wengi sana uwanjani. Possession based football, anahitaji kucontrol games, lakini anaamini zaidi kwamba mpira unakimbia kuliko wachezaji. Kwa hiyo anahitaji pasi zipigwe kwa haraka sana then wachezaji wajiposition kwenye nafasi. Fluidity ni kitu muhimu sana kwenye timu yake, kwa maana ya kuwa invite mawinga wote wawili kuingia ndani, lakini pia anahitaji kuwa na center forward ambaye atakuwa anahamahama, tunasema roaming number 9, ambaye atakuwa anahamahama na kwenda position tofauti tofauti, anacheza kama joker. Kwa hiyo anakuwa na idadi ya wachezaji wanne wa mbele ambao wanabadilishana nafasi kwa kasi ya ajabu sana. Ni aina ya mwalimu ambaye ukikaa vibaya mpinzani anakuchapa goli 5. Nikitazama kikosi cha Singida, ana hao wachezaji wa kumfanya yeye afanikiwe, kwa sababu ukitazama kile kikosi kimebarikiwa kuwa na vipaji vingi sana, kuanzia golini, wana goalkeeper wa timu ya taifa ya Nigeria na amekuwa anaitwa. Ukiangalia ma center back, Asinki ni moja kati ya ma center back wazuri sana. Kennedy ana experience. Anton Trabi ni miongoni mwa hao ma center back wenye experience kutoka ASEC Mimosas msimu uliopita. Lakini ukimwangalia mtu kama Ande Imol, Gadiel Michael, unaona kabisa ni watu. And then njoo kwenye midfield akina Damaro, akina Arthur Bada, akina Keyekeh, Marouf Tchakei, Soa, Rupia, possibly wanaingia sokoni tena kuongeza vyuma vingine kwa sababu Singida tunawajua vizuri. You see? Kwa hiyo ana kila aina ya mchezaji ambaye anaweza kumpeleka huko anakokutaka yeye.
Lakini kwa nini nimekuambia mwezi wa pili? Naona kama uongozi wa Singida hauko serious sana kama ambavyo Gamondi yuko serious. Kwa hiyo inawezekana mwalimu akasema anafanya hivi and then uongozi ukamnyoa, kwa sababu mpaka leo siamini ni nini ambacho kilimuondoa Hans van der Pluijm Singida mpaka leo, kwa sababu alikuwa kwenye rani nzuri sana, timu yake inashinda, inascore magoli ya kutosha, from nowhere akanyolewa. Na nadhani ni baada sio ya kusare mechi mbili kama unakumbuka Jeff.
Nani? Hans van der Pluijm.
Ambapo ukiangalia tactically huoni weakness aliyokuwa nayo Hans mpaka ananyolewa, lakini from nowhere tu alinyolewa.
Na honestly unaweza ukasema hivyo hivyo kwa, unamkumbuka Ernest Middendorp?
Yeah.
Unaweza ukasema hivyo hivyo kwa Patrick Aussems pia. Lakini pia angalia uwepesi ambao Miloud Hamdi aliondoka nao Singida akaenda Yanga. Yaani katika hali ya kawaida timu ambayo ni shindani, yani wanashindana, hawawezi kumwachia tu kocha kirahisi namna hiyo. Kwa hiyo hata mimi naungana actually na anachokisema Hans.